Na swali letu la kwanza ambalo tunalianza, huyo ndugu yetu anasema asalamu alaikum, mie nilikuwa naomba kuelimishwa kuhusu swali hili. Ikiwa mwenzetu amefikwa na shida au maradhi, tukakutana ndugu au jamaa, lakini wanawake peke yao au wanaume peke yao, tukamwombee dua, jambo hili linafaa? Na kama linafaa, naomba utaratibu wake vipi iwe, na kama haifai, naomba tufahamishwe nini tunatakiwa tufanye kwa mujibu wa sheria dini yetu na mafundisho ya nabii wetu sallallahu alaihi wasallam. Nimesahau kwa kufahamisha zaidi na kusudia, kwa mfano mgonjwa yupo mbali, yani nchi nyingine, sie ndugu hatuwezi kwenda kumuona. Jazakallahu khair. Karibu sana Sheikh.
Naam, kwa ufupi ni kwamba dua wanavyosema wanachuoni, na ni hadithi nakumbuka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, adua mukhul ibada, yani dua ni ubongo wa ibada.
Tayib.
Unaona, au kwa lugha nyingine wanasema silah almu'min, ni silaha ya mu'min.
Sahih.
Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ud'uni astajib lakum, niombeni mimi nitakujibuni. Na vile vile imesuniwa kumwombea mgonjwa na kumfanyia ziara, awe ni hospitalini au nyumbani. Kuna fadhila nyingi za kufanya matendo haya. Kwa hiyo dua ni jambo la msingi. Lakini je, huu utaratibu aliotueleza huu ndugu yetu kwamba tujikusanye mahala kwa ajili ya kumwombea ndugu yetu ambaye pengine hata hayupo hapa, au watu wasikie yuko Uingereza, yuko Arabuni au nchi jirani, je, inafaa kukaa pamoja na kuomba dua ya pamoja? Wanachuoni wanazungumza masala haya kwamba dua ya pamoja itafaa kama ikiwa mfano mnakwenda kumtembelea yule mgonjwa mwenyewe pale. Unaona eh? Kwenda pale mko 10, 15 mwamwombea dua. Ima kila mmoja aomba kivyake au anaweza kaomba mmoja wakaitikia wengine. Unaona eh? Hii ni moja ya njia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifanya na masahaba zake kwenda kuwatembelea baadhi ya masahaba ambao walikuwa wagonjwa. Ama tendo la kuweka siku maalum kwa ajili ya kumwombea mgonjwa, mkaweka na urasimu wa kulishana mavyakula au kumweta mwalimu maalum kwenda kusoma dua na nyie mkaitikia, kwa sababu dua za kumwombea mgonjwa ni nyepesi. Unaona, kama hiyo ukimuona mgonjwa la basa tahurun inshallah imethibiti, au kumwombea suratul Fatiha ruqya, unaona mara 7, na kumwombea dua ya mgonjwa ni mambo ambayo yamethibiti. Lakini tendo la kuwakusanya watu maalum kwa ajili ya mgonjwa aliye mbali, hili kwa hakika halijathibiti. Kama ikiwa tunataka tumuombee mgonjwa, si tuambizana jamani, tumuombeeni, na hasa dua ambayo inafanywa sio kwa yule yule muombea unaye hapa, unaona, ala dhahri qalbi, yani wewe unamuombea katika hali ya kwamba yeye hala hakuoni, wewe unamuombea, ni dua ambayo ina nguvu sana hiyo, inaitikiwa mara moja. Kwa hiyo kwa nini kusiwe na utaratibu huu ambao ni wa kawaida, ama kuweka urasimu maalum kwamba kila mwezi katika mwaka, pengine mtu mwingine kapata mtihani wa maradhi ya kudumu, yuko kitandani miaka 3 4, na nyinyi nanyi mweka utaratibu, mwajikusanya siku fulani kila mwaka kumwombea dua, halafu watu wamwaga michele hapo. Haya ni mambo ya bidaa, hayajazuka. Hatusemi kwamba kwa kusema hivi tunakanusha dua. Kama nilivyotoa utangulizi, dua ni jambo lenye kupendeza katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.